Tamaduni zako utajijua vizuri. Sasa ukifuata za mgeni wewe hujijui. Na wewe sikia, wewe usipojijua mtoto wako naye akipata mtoto, huyo mtoto ndio atakuwa amepotea zaidi.
Basi. Sasa nikuulize, wewe huwa mnasoma kitabu gani ama nyinyi hamna kitabu?
Sisi hatusemangi kitabu, zetu ziko kwa damu.
Oh.
Kenye sisi yenye mimi naweza kupea ama kenye naweza share na mtu, si ati na vifaa.
Mm.
Oh.
Juu wanasemanga ati kitabu inasema, ukisema ukiweka hapo haiwezi ongea. Wewe ndio unaenda kuangalia, lakini mimi natoa yangu kwa hapa kwa roho yenye nimepewa, yenye nimegawiwa na mababu iko kwa
Mm.
Oh.
Mm.
Nilikuwa
So hiyo si ati ndaanza kukutolea ati tu vitabu hapo nikuonyeshe, hebu angalia venye hapa panasema. Hapa sehemu wewe ni kusoma unasoma.
Mm.
Lakini mimi ni kusema nasema venye kulisemwa na haitaisha hiyo.
Mm.
Sasa sisi hatuandikagi na hatuifai mahali popote kwa sababu wewe ukirifaa kwa Bible, Bible itachomeka na itaisha.
Mm.
Hutakuwa na mahali kwa kuonyesha mtu, si ndio?
Mm.
Lakini mimi mwenye niko nayo kwa damu inatoka tu, inatoka tu. Hiyo itaisha na itaivutika.
Sasa Mungu huyo ambaye mnamwabudu anapatikana wapi? Maana mimi nimesema Mungu
Mungu ni wa Kirinyaga peke yake, hakuna mwingine.
wa Kirinyaga. Kwa hivyo hiyo ina maana, sijui kama mimi ndio nakupata vingine, ina maana kwamba hawa watu wengine hawana Mungu, Mungu tu ni wa Kirinyaga.
Wako na ni huyo huyo tu, kwa sababu wazazi wa kwanza walikuwa wametoka Murang'a.
Yeah. Mm.
Kutoka hapo unajua kama una si wewe huwezi elewa, kwa sababu nikianza kukuonyesha step by step, Gikuyu na Mumbi.
Wazazi wa kwanza wa gani? Mm.
Sasa kutoka hapo watu venye walianza kuskata maji nayo inabadilishanga uzito ya ulimi. Sijui kama unajua hivyo.
Gikuyu na Mumbi.
Na Mumbi.
Alafu wakakuwa na wasichana wangapi?
Hao ndio wazazi wa kwanza. Wasichana wakakuwa tisa wakiwa wamejaa.
Sasa kama walikuwa tisa na hakukuwa na wanadamu duniani, si walizaa hao wasichana?
Sasa ndio hivyo sasa ndio walizaa.
Waume walitoka wapi?
Waume nao Gikuyu aliambiwa na Mungu, ile siku yenye utaipata shida enda kwa Mugumo chinja mbuzi niite.
Mm.
Wanaume nao wao waliumbwa na Mungu venye Kikuyu na Mumbi waliumbwa na Mungu. Hao hawakukuwa na vichomi.
Mm. Kwa hivyo walitokea tu alafu wakawa hao wasichana.
Sasa hiyo ndio Mungu sasa. Nao sasa wakakuja wakizaa.
Mm.
Sasa kwa hiyo nyumba sasa kuna wenye walianza tabia mbaya mbaya, si unaona ni nyumba tu pia kwako unapataka kuna tabia tu fani hujapea hiyo tabia, lakini wako na sasa kutoka kwa hiyo sasa ni walikuja wakijana wakijana mpaka mzungu akatokea hapo, ilikuwa watoto wa kasi wa albino wawili, albino wawili, watoto wa brother na sister wakaenda tena wakazaana from caste to caste to caste. Sasa ni back, yani ni kitambo sana, unaona.
Kwa hivyo mtu
Sasa nataka uone sasa kila mtu ako na huyo Mungu ndio wa kila mtu. Sasa watu wote nao hizo tabia zenye walianza, si watu walianza sasa kujitoa wakiendaga. Sasa the more mtu anaenda na huku, ile maji amepanda huko ina change ulimi yake. Sasa lugha haikui ni kitu maji ndio inabadilishaga maji tu. Hata saizi ukatoka uende huko Mombasani, ulimi inabadilika juu ya maji.
Mm.
Hata ukaenda ukae huko miaka 5 utasikia wewe mwenyewe umeanza kuongea kama wao, juu ya nini? Ni maji. Maji tu, hii tu maji ndio inabadilishaga.
Kwa hivyo mwanadamu wa kwanza kabisa, mwanadamu wa kwanza alitoka Kirinyaga hapo.
Si Adam na Eve. Adam na Eve hapa Murang'a.
Hiyo ni mpya sana.
Sasa
Oh.
Bwana, unasikia hii vitu ama kweli?
sisikie na sasa nao Adam na Eve nao pia wametoka kwa hiyo.
Najaribu kusikia.
Hao watoto wa kwanza wenye walikuwa cast mpaka wako na majina. Walikuwa wanaitwa Kafasia na Nyakaro, lakini sasa hapo ndipo sasa watu wana story wakirudi nyuma wanafikaga hapo, wafikagi mahali hao wametoka walikuwa wametoka mahali.
Mm. Kwa hivyo walitoka kwa Kirinyaga ndio Adam na Eve wakakuwa sasa.
Sasa Adam na sasa story sasa za Murabi nazo wakatuingizia na hii
Sasa kama Adam na Eve alitoka hapo, paradiso hiyo ilikuwa wapi? Hiyo that paradise.
Paradise ni huku Afrika, huku ndio kila kitu iko Afrika.
Wapi specifically? Mm.
Afrika tu wewe bora tu uko black tu, wewe ni mtu rich, wewe hufai kusema wewe ni poor. Hii land inakuanga imeblessiwa Afrika mzima, unaona?
Mm.
Afrika chakula yote, lakini sasa sisi tulichukua za Murami za mzungu zikatumaliza hadi nguvu, magonjwa tukatumiwa juu ya nini? Tuliachana na chakula yetu ya tamaduni. Kama kwenyu chakula za tamaduni bado ziko, lakini wewe utaprefer kwenda hapa hoteli kule tuchipo hapo na kakuku.
Mm.
Na wewe ugonjwa ikikuja ikuachi, na soda pia chemical.
Na kasoda za kufyeka.
So now tukitumiwa ugonjwa na upepo utakosa, una immune. Immune unapewa na ile chakula imetoka kwa mchanga ile strong.
Mm.
Hivyo ndio inakuwaga. Sisi ndio wenyewe tu. Hizi zote hizi vitu zote sisi ndio tulikuja tukaona ni za maana. Sisi ndio zetu zilikuwa za maana.
Na sasa mnaamini kwa nini? Life after death.
Life after death, sisi tunaamini na kuishi tu.
Mm.
Sisi ni watu wa kuishi. Mimi nilikuwa hapo kitambo.
Oh.
Hapo kabla hujazaliwa ulikuwepo.
Nilikuwa na bado niko na bado nitaishi.
Oh.
Siwezi isha.
Hata ukikufa.
Nikikufa bado nitarudi kwa sababu si tunaaminingi na venye unaita mtoi. Sasa si mimi ni venye ninaitwa. Mtoto wangu na yeye si nimuite baba yangu, si baba yangu sasa hata akienda si bado wako.
Oh.
Na yeye si ataniita, si bado niko, hata nikienda bado ni.
Oh. Okay.
Hiyo ndio sasa hakuna ati life.
Kwa hivyo dunia hii haiwezi kuisha kabisa.
Ai, hakuna mambo ya kuisha. Hii kwanza mtu mweusi mzee unaishi mbaya.
Haiwezi.
Lakini unaishi ukifanya nini? Ukifuata tamaduni yako. Kila kitu mlikuwa mnafanya.
Okay.
Ile hiyo si wewe si mtu alikuja akaianza. Hiyo Mungu mwenyewe ndiye aliwapatia. Hata sisi ndio tulipatiwa.
Na sasa kama oh.
Si ati nilisema nataka ile. Lakini ukikuja sasa pande ya hii ya mgeni, ukienda kwa darasa unachuzingi nataka kufanya hii. Unaona hujapewa na Mungu, wewe ni wewe umejiambia unataka kufanya hii. Lakini hata ukifanyanga hiyo bado kuna ile ulipewa na Mungu. Hiyo iko kwa damu yako hiyo.
Okay. Na sasa hii mambo na unajua history pia inaleta facts kando na written revelation.
Sasa unajua hata history bado ni written.
History, eh?
History yako sasa, enda ukute guka yako pale. Mwambie unataka kujijua. Huyo ndio kona history the original, si ya kuandikwa.
Mfano sahii watu wakienda Jerusalem, si watu wanaweza trace history ya Christ being on earth, the miracles hizo alifanya.
Miracle gani?
Ah, mnasema kwa sababu history kidogo tunauliza tu hivi, historia unajua iko.
Hakuna. Saizi uliza.
Hata tukisema tufuate Biblia, lakini history iko.
History.
Kuna watu wameishi wanasema in the which century kuna mtu alizaliwa anaitwa Yesu, ni hapa alizaliwa, Bethlehem ni hapa, ni hapa Golgotha. Hiyo mnaongeaje? Na miracles zile alifanya, for example, kipofu aliponywa hapa na hapa na hapa.
Sasa mimi kwanza hiyo swali kwanza mimi nakurudishia.
Mnaongeaje kuhusu hiyo Christ?
Wewe unaamini lakini wewe ulijionea.
Ehe. Ah, mimi sikuona.
Sasa mwenye alijionea wacha yeye aamini yeye peke yake.
Sasa wewe uliona Mumbi na huyo Gikuyu?
Sasa mimi kwa sababu mimi naamini nayo yetu iko kwa damu.
Hapana, unajuaje?
Sisikie, mimi nishakwambia yetu si written. Yetu si written.
Sawa sawa.
Imekuwa past. Mpaka guka yangu akiniambia unataka kuniambia nitakataa kusikia guka yangu na ni yeye alikuwa hapo hizo miaka.
Unajua kuna
Shosho yangu ndio yeye amemaliza miaka 100 na
Si ni kama tu watu wako Israel kama saa hii. Unajua kuna wale wameishi, si, anasema tu mfano tu.
Israel iko wapi? Nikuuliza Israel iko wapi kwanza ndio nijue.
Ni mfano tu hivi Middle East.
Iko Afrika ama iko nje? Iko nje.
Unajua mwenye amezaliwa Israel hapo, guka yake vile tu unaongea. Kuna wale waliona Christ na hizo miracles wakakufa, mwingine akazaliwa hivyo hivyo. Sasa wao unajua pia wakikuja na story yao na wewe ukuje na yako, unaona zita nani atakuwa mkweli hapo?
Sasa utaamini? Mimi afadhali mimi hata ingekuwa ni wewe unaniambia, mimi afadhali niamini ya wewe mweusi uko Afrika. Hao sijui nini walianzanga na huko wakiniletea. Kila kitu mzuri mimi nilipewa kitambo, yeye ananiambiaje ananiletea kitu poa. Mimi kitu poa already niko nayo huko Afrika.
Ah, okay.
Si asali, si nyama za kuchoma, si nini.
Ah.
Alafu niambie ati mbinguni.
Oh,
Na sina mabawa. Mimi niko tu hapa kuishi tu.
okay.
Tukichant system tu, hiyo system yao tu.
Oh.
Hii mambo ya Christ. Tu kako ni kijana tu.
sasa, maana hii dini yako hii inaitwaje?
Hii si ni hiyo tu, ni hii ni Gikuyu, hii ni Gikuyu tu ile ndani kabisa. Si ile ati nusu.
Ndio nauliza, oh, ni dini ya Kikuyu.
Ndio hiyo tu. Si dini, hii si dini.
Ni dini maana
Wewe kwako ni dini. Juu unaamini na madini hizi.
it is a way of life.
Sasa hii yangu imeishi. Hii yangu haijaisha.
Imekuweko tu mpaka Adam amekuwa akaipata.
Imekuweko, iko.
Kwa hivyo meaning Adam si ndio kiumbe cha kwanza kukua duniani.
Sasa si hao walikuwa watoto wa curse, hao walikuwa cursed. Kwa sababu sasa wamefanya vibaya, unaona, alafu brother na sister huwezi hata saa hizi bado ni mbaya. Wao ndio walipewa hiyo land, hiyo land iko Ethiopia yenye ulikuwa unaniuliza, hiyo imeniambia the promise.
Paradise.
Hiyo paradise iko hawa si walienda Ethiopia huko. Hapo sasa si ndipo story ilianzia.
Hapa Ethiopia.
Hapa Ethiopia.
Uko related na Rastafarian?
Ndio naona.
Nani sisi?
Eh.
Hapana. Sasa Rasta hata sisi moto yao ni sisi tunakuwa na moto ya Rasta. Moto yao nguvu ya hiyo yenye wanafanya wasimame, si ndio tuko na?
Oh.
Juu wao wote wanarifaa kila kitu tu Afrika. Sasa si Afrika wanatupata sisi.
Ethiopia. Si Afrika, Ethiopia.
Si ati wanatupata Ethiopia.
Sasa wao wakirifaa wanarifaa kwa Ethiopia.
Wao sasa kuna wenye watarifaa Ethiopia, kuna wenye watarifaa Kenya sana sana. Lakini story tu ni moja tu. Story iko Afrika. Ndio maana wanataka kukuja huku.
So mnajuaje Good and evil, how do you differentiate? Unajua
Good and evil, si sasa already ni si bado already sasa siko tunajua vitu hatuwezi fanya. Sasa si mimi najua kitu siwezi fanya.
Standard mfano hivi, unajua kama engineer akikam kuchora hii nyumba atatumia measurement na atatumia tuseme foot, hii nini ingine hii foot kamba, si unaona anapima ndio apate tuseme 30 feet, unajua atapima na standard fulani, hawezi kuguess, atumie macho.
Measurement.
Mfano mimi nikitaka kujua good and evil, Mungu ameniambia naangalia the 10 Commandments, eh? Amri ya kwanza usiue, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ya pili usitaje jina la Mungu, usichonge sanamu, usifanye, usifanye. We have the 10 Commandments Mungu ametupatia, ni standard ya kuangalia sin, unapima. Hiyo ni mimi. Sasa mfano wewe katika hiyo community, hiyo way of life, how do you determine this is sin and this is not sin?
Kwa sababu nishakwambia already tunaambia already tunajua vitu zenye hatuwezi fanya.
Kivipi?
So si tunajua kama kuiba. Unaona sasa hiyo Yesu utalifaa hiyo pande. Lakini kisisi hiyo hatuwezi.
Si unaona kama hiyo kuiba ni Mungu alikuwa amesema.
Haina noma.
Si unaona alikuwa ameambia Musa zamani.
Haya, sasa na mimi nikwambie, na bado sasa sisi kuna ingine inasemanga sisi hatuwezi mwaga damu ya mtu.
Hiyo ni kuua, eh?
Hatuwezi si kuua, kumwaga tu.
Kuua.
Saizi nikakugonga vibaya ni mwage, hiyo ni mbaya sana.
Oh.
Kumwaga hata kama ni bahati mbaya, hii ni damu ya mtu. Yaani mtu si kama kuku ama mtu, yani kumwaga damu yake kidogo hivi hata haifai kuonekana.
Na.
Haya, hata kitu imededi ama mtu amekufa hatufai kuona na macho.
Oh.
Nimba? Haufai kuruka damu ya mu. As in hizo ni vitu ziko, unaona? So already tunajua vitu zenye hatuwezi fanya.
Lakini kando na hizo zingine zile 10 kama hizo nimetaja, usiue, usizini, usiibe, hizo mnaamini, eh?
Sasa basi mimi kenye naweza kuambia hiyo iko.
Na kuheshimu baba na mama, si ndio?
Unajua sasa sisi kenye naweza kuambia,
Sasa unaona hapo, si unaona Musa ameishi zamani, Moses, si unaona yeye alizijua zamani.
achana na Musa, wacha kwanza sasa nikuonyeshe. Sasa wewe unanipea za Musa, nikikwambia unipatie za kuka yako, unaweza niambia wewe kuka yako alikuwa anaishi?
Ah, sikupeza. Ah, ni za Mungu. Unajua hata maguka, hata kama walikuwa na amri zingine zote zina surround the 10 ambazo Mungu alipeana.
Hakuna.
Kuna zingine nyingi na kata kama hiyo usiguse damu, hizo unaniambia. But the fact ni ya kwamba kuna zile 10, usiibe, usiue, heshimu baba na mama.
Hizo sasa haya
Unaona? So unaona watu wa zamani tayari walikuwa nazo kabla ya Mumbi na hii vitu unasema.
sasa watu wa zamani ni hao tu, hakukuwa na wengine. Sasa hata nikwambie kitu inafanyanga si tujue kitu mbaya na mzuri, kwa sababu sisi kitu ya kwanza hati zetu, kitu ya kwanza ni righteousness, purity.
Eh? Okay. Okay.
Hizo ndizo sasa labda nikwambie na hii sasa Kiswahili, juu nikikwambia na tamaduni utaget poa, lakini sasa nikwambie na Kiswahili
Kiswahili.
hiyo righteousness na purity. Na mimi sifanyangi nifurahishe mtu mwingine, najua mwenye anaona roho ya.
Okay.
So mahali popote mimi ninaenda, kitu yote najua yenye ni mbaya. Sitafanya nikijuanga hapa ati pako na giza sionekani, lakini kuna mmoja anajuanga roho ya. Huyo sasa nikikwambia ni most high, sasa huyo mwenye nakwambia.
Sawa.
So mi yani righteousness na purity, hata iko nimeingia kwa mtaro kwa shimo iko na giza aje, bado niko nayo hapa.
Pengine swali lingine hivi. Ah, nimefurahi sana. Ukienda China kama leo utapata watu wako na ibada tofauti tofauti, mishumaa nini, vitu nakubalika kwa sababu ni vile wameamini, si ndio?
Venye wameamini.
Sasa wewe kuna wakati huo unafanya ibada.
Ibada sasa aje?
Unajua hata Wahindi hawa unaona mtu ameweka sanamu hapo ng'ombe, unaona anapiga magoti, kuna vile anafanya tu, hata kama haamini Mungu.
Hizo sisi hizo hatunanga.
Si lazima ukuwe umeweka mshumaa ama nini, kuna ibada fulani yoyote huo unafanya okay.
Kama kafara, kuchinja, kwenda mlimani huko.
Kuna wengine wanachinja, ni kwa mlima.
Sasa hiyo
Kuna time unaenda kwa mlima fulani.
iendagu tu hadi kwa sababu umetaka.
Okay.
Inaendanga ikiwa na sababu tu. Kama sasa mambo zimekuja, unapata mvua inyeshi, tunataka kuitishia wenyewe mtu mweusi mvua.
Mvua inyeshi hivi.
Si ati tunaitishaga ikiwa juu ya si huyo mwenye nimekwambia, mwenye alipeana hizo amri, ile siku utapata shida, enda kwa Mugumo.
Lakini unaenda kuitisha nani?
Kwa Mugumo si
Kwa hivyo ni Mungu.
Au Mugumo, bora Mugumo uko mahali popote.
Mugumo si. Si Mugumo yoyote. Kuna ile yenye imeamuliwa kufanyiwa hiyo kazi.
Kirinyaga.
Mugumo ziko mingi. Sasa kuna zenye zilikuwa wale wazee wa kitambo walijitolea hiyo yenye unaita hiyo sacrifice ndo. Na yeye Mungu akakubali, unaona? Juu sisi tunaongea na tunapewa jibu. Si ati ni jibu yenye ionekani jibu, unaona? Sasa kabla yani ni venye tu yani unaona tamaduni Ukiongea na hiyo kitamaduni ndio mtu anaelewangwa juu ni kitu tumeona na tukasikia.
Oh. Nasikia.
Lakini mi sasa pande ya Yesu mi sijaona nikasikia, mi nasikiaga tu na story. Kuona nimeona sanamu yake yenye hii sijaiona kitu yenye amefanyia mtu. Naonanga tu sanamu yake ndio hii. Na wewe mwenyewe umeniambia ati kwa hiyo Bible imesema msitengeneze sanamu. Simwache basi hizo sanamu zake ziondolewe, sasa ikuwage yeye anafanya tu mambo. Bila hiyo sanamu kuwekwa hapo mbele ama mahali umeweka ama kwa nyumba ama kwa gari. Yes, ziondolewe. Hiyo ni kitu imechongwa.
Kuna wale wanafanya makosa kuchonga.
Sioni kitu imechongwa. Sasa alafu sasa simuona kwa nini mimi hesabu ya huyu mtu siwezi mfanyia?
Kabisa hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Sasa
Usifanye hivyo kwa sababu
Hapana, mimi hesabu yako kama mtu siwezi.
unafaa kuangalia kwa sababu ni kama mfano, nipeane mfano mwingine. Si utaona kuna watu wanakula nguruwe, si wako wanakula nguruwe,
Nani? Wakuna wenye wanakula.
lakini je, Mungu amekubali nguruwe aliwe?
Hapana.
Hajakubali. Kwa hivyo siwezi nikachukua nikajaji nikasema si unaona siwezi ingia hapa kwa sababu nyinyi mnakula nguruwe. Kwa hivyo kuna wale wanachonga sanamu na Mungu amekataa isichongwe. So sisi ama mimi siwezi nikatumainia hiyo sanamu kwa sababu Mungu amekataa.
Wewe kweli.
So usiseme uwezi ukaangalia unakataa mambo ya huyu kwa sababu wanachonga sanamu. Hao ni watu ambao walipotea njia.
Walipotea, lakini na sisi hatuwakatai. Juu tungekuwa tuwakataa, tunaona tungekuwa ni vita. Lakini sasa sisi tunaishiki na amani kila mara. Wewe ulichagua hiyo, si ati ulifosiwa, lakini ukafuata story yenye ilifanya uchague huyo mtu, ukifuata sasa roots zako ujue venye huyo mtu alikubaliwa kwa hii nchi. Ni kitu painful sana na ni uchungu sana. Watu wengi walikufa sana ndo Yesu akuwa ameingia ndani ya ndo akuwa ameingia ndani ya watu. Watu waliuliwa juu ilikuwa ni kuwekewa gun kwa kichwa. Unaamini huyu mwenye tumeleta ama unaamini ule wenyu?
huko ni wapi?
Si ni huku tu, huku Afrika. Ukifuata sasa stori za mzungu akiingia sasa Afrika. Ni watoto wetu bado, lakini sasa walikuwa wamekuja kutafuta ile roots. Nao kufika wamepata huku vitu huku, huku vitu ni mzuri, huku hata hatutaki roots, hata tuchote hizi vitu zenye wako nazo hizi. Ng'ombe huku ni mingi, matunda, yani vitu za shamba, yani kila kitu ni rich, hakukuwa na poor, hakukuwa na hawa watu wanaitagwa orphans.
Sasa pengine swali ya mwisho. What if ukuje ugundue baadaye ya kwamba there is another a better thing than hiyo yenye unafuata, unaweza fanya nini?
Hakuna, mimi yangu naikufia.
Anasema what if.
Hata ikue mimi nakufia yangu. Hata ikakuwa hiyo ni
Unajua lazima uache space kidogo.
siwezi wacha. Mimi yangu nimeijaza. Yangu hata wakakuja saizi malaika sasa waanze kubeba wasee. Nyie endeni, mimi nabaki hapa. Wakuja hivi na mabawa wakichukua tu wasee wanataka kwenda. Ai, mimi na chance niende.
Kwa hivyo ni kitu ulishaamua wewe.
Mimi yangu naikufia si ati nini.
Na sasa aka dude nikakazi gani?
Hapo kakona kitu ya hii ni tamaduni tu bado.
Oh.
Oh.
Juu kama sasa sisi unaona sisi kitu kama pombe, sigara, bangi, hizo vitu zote si hatutumii. Sisi tunatumia vitu zetu za kita.
Oh. Tamaduni eh?
Sisi vitu zote za mgeni haikukuja kujenga. Yenye ilikuwa inatujenga, ndio maana watu wa kitambo walikuwa wanaishi.
Vitu za mgeni kabisa mtumii.
Vitu za wazee wetu, kama ukiangalia guka yako sasa hivi kama hapo. Miaka ako nao kweli, lakini watu wa saizi hizo miaka tutaziona kweli? Hatuwezi ziona kwa sababu ya nini? Tulichukua kila kitu yenye inakuja kutuletea madhara.
So nikwambie kidogo kuhusu Christ eh? Niruhusu tu.
Ongea, mimi siwezi kosa kukupatia hiyo chance.
One thing unaangalia dunia vile iko ni kwa sababu ya kitu inaitwa dhambi, sin. Sin iko kwa moyo wa mwanadamu na haiwezi kutolewa na chochote. Mwanadamu anayezaliwa na mwanamke yeyote dunia hii amezaliwa kwa dhambi na hawezi kufanya chochote ili ajirekebishe. There's nothing that man can do. Iwe ni kukaa vizuri, kufanya nini, your heart is still the same eh?
Yako, sema yako. Lazima ujibonge na yako.
Si yangu, nasema ya mwanadamu.
Lazima sasa ufai kusemea kila mtu.
Sijaji kwa sababu Mungu anasema the heart of man is corrupt, haiwezi kuwa nzuri.
Jisemea tu yako. Wewe sema tu ya. Sasa wewe usema yako.
Ndio naona Christ anakam ili asaidie mwanadamu kurudisha ile nini, the glory of God. Unaona, hiyo inaitwa salvation. Na Yesu anasema I am the way, the truth and the life. No man cometh unto the Father but by me. So there is life inaitwa eternal life ambayo Christ ameenda. Wachana na hii, hii itaharibiwa na moto hii yote. Hakuna.
Hizi ni vanity hii.
Unakumbuka wakati wa floods? Have you ever read anywhere in the times of Noah?
Mimi sasa hizo sijui za hiyo kitabu ya mzungu.
Mungu alimaliza dunia na maji kimchezo. Unaona hata hii inakuja kuharibiwa.
Lakini unajua wewe unarifaa hapo.
Me, I have written revelation na tuko na history pia na attest to the same.
History nayo ilitoka wapi? Si ni history yenye imesomwa.
Si ni watu, eh.
Kwa hivyo kama kungekuwa na vitabu hiyo history ingekuwa written kwa ndio hivyo tu.
As in si hata vitabu. There are people who can trace back to, wanaangalia dunia yenyewe iliharibiwa. So hata hii itaharibiwa.
Hata hii ishe.
And there is life after death because Christ is coming. He has gone to prepare a place, a good mansion than here. Hautabaki hii dunia.
Wapi huko juu?
There is a mansion that Christ went to prepare.
Alienda kuprepare mansion.
Ameenda kuandaa. Yako. Kwanza space yako.
Mimi yangu, yangu enda uchukue.
Usi
Ah, ati mansion. Mi yangu enda uchukue bana. Yenda ukuwe free huko, mkuwe mnaishi huko. Wanasemanga ati huko tunaenda kukula matunda za dhahabu. Si ndio?
Unajua tukiwa huko, hii dunia itakuwa na mtu. Ndio najaribu kukuambia. Huko hakuna kuwa na mtu huko.
Mkienda huko. Kwa hivyo Mungu aliumba dunia, alafu akaumba mahali pengine pazuri. Si tungekaa tu huko kuzuri tusikuje huku tupitie hii yote.
Ni kwa sababu ya dhambi, it's sin. Ni Mungu anajaribu kuondoa hii sin ili dunia irudi mahali ilikuwa.
Ikirudi mahali ilikuwa, sisi ndio tunakuwa hapo sasa.
No, the only ticket ya kuingia pale
As it was in the beginning, so shall it be in the end.
anasema I am the way, the truth and the life.
Oh kijana, hakuna.
Christ is the way.
Hakuna. Fuata hao kijana, mimi yako mimi sikajui. Ah, si hata tuko tangi.
Na kusalamia tu juu ya corona.
Sisi hakuna kitu yote tunafanya.
Basi nisalamie.
Hakuna salamu yoyote.
Ah.
Hata bibi ai sisi siku na zetu bana.
Nasalamiana aje?
Hata bibi yako huwezi msalimia kwa.
Ah ah. Nako sawa. Aya, ndio nimekwambia hiyo sasa righteousness na hiyo purity ndio iko kwa heart.
Hapana.
Sasa ukiamini Christ, wewe enda na yeye. Nyi mtaenda, si tutabaki.
Utabaki na nani?
Ah, si tunaenda wapi? Yeye ana nguvu ya kutuchukua sisi. Ah, hapa ni kaboi tu. Hata mtu hakuoa bana, anakwambia uweke familia na hakuwa na watoto. Anakujaje kukusave? Lazima ukuwe umejua umepitia.
Ni kwa sababu is from above. Unajua si mtu wa kawaida.
Ah, huyo si mtu wa kawaida na aligongwa akamwaga damu.
Ah.
Angekuwa si wa kawaida angekufa hata. Angededi, angepigwa hiyo beating amwage damu. Angeishi tu. Hapo unaweza sema aje ati si mtu wa kawaida na alikuwa anamwaga damu. Ati haezi, huyu ni kama anamwaga damu ni mtu wa kawaida.
Maliza twende ba. So
Sasa na fimbo ni ya kazi gani?
Fimbo gani? Hii sasa iko na kazi yake.
Kama gani?
Hii kazi yake ni ya kurudisha watoto wa Mungu. Sasa wa black people back to their culture.
oh.
Rudieni Mungu we, hii story yote iishe, magonjwa zi. Juu sasa mbuzi nazo ziliisha, sisi tunarudishaga watoto wa Most High. Tuwaambie mzee kuna culture, kuna venye mlikuwa mnaongea na Mungu anawasikia. Sasa angalia poverty, poverty ndio iko juu sana. Orphans watu wa mtaani wamejaa, lakini kitambo hakuku. Ni nini tulifanya? Tuliachana na mambo yetu tukachukua ya mgeni, watu hiyo wakapata shida, wako huko streets. Madawa zikaingia zikakubaliwa na wenye wanaongoza, zikuja ziharibu watoto wa black people. Ni mimi na wewe, si mimi tu, ni sisi wo. Si wote, hii ni shida si yangu tu, ni shida ya mtu yote mwenye ako huku Afrika. Hebu angalia, hata ukiangalia si Kenya tu, enda mpaka nchi zingine ziko hapa juu, enda mpaka Sudan, enda mpaka wapi, enda Nigeria, bado huko black people, watu wadogo wanasuffer tu. Wakuli wako njaa. Yetu tunaambiwa ati kuna hiyo salvation, unasema no, na sisi tunasemanga no culture no salvation. Kama una culture wewe utapata salvation. Ati msee anapata dozi inapea sikia sikia, wasee wanapea do wasee wa big.
But every community
Yetu watu huku nje, ukienda kwa hizi orphanage za watoto wako huko wako njaa. Huu unapeaje msee ako na suti do ati asaidie watu?
Ni sawa nakuelewa. Those are genuine concerns, eh?
Hakuna.
Na nasema hizo unasema they are genuine.
Ni kila hiyo ni kitu wewe unafaa uone mtoi ndio wa maana hadi road unatengenezewa barabara na uko njaa tu huko.
Look at this, eh? Hebu angalia. Ukianza kutrace the history between the Israelites, wana wa Israeli, si wamekuwa na Gikuyu na Mumbi, nani wa wanakaa wamekuja mwanzo ukiangalia?
Mi kwangu mwanzo ni hawa tu wetu.
Oh.
Israel zao ni story imetoka na huko nje.
Big.
Mi naamini yenye najua. Hebu angalia.
Unajua sasa hii tukienda kwa Israeli waambie hizo story, unajua watakwambia na wewe vile unasema hivi. Hizo ni zenye.
Hakuna, angalia Afrika, Afrika imezungukwa na maji.
Kwa sababu
So kitu yote inatoka huko nje haikuwa huku. So ni kitu mgeni pia.
ulijua Yesu alikuja Egypt?
Haina shida, yeye alikuja, mi sikumuona. Na hata akienda juu wenye sasa si ni hao wenye walimuona hao.
Na wale walimuona wapo Egypt watasemaje?
Hii ilikuwa tu beast tu.
Inaitwa mental slavery.
Because kama Mungu ana mpango tuseme na religion ama watu warudi kwa culture vile unasema. Unajua hii vitu unasema which are good things, eh? Siseme ni mbaya.
Ni kweli.
It should be a worldwide issue ndio kila mtu aweze kuokolewa. Hata mzungu. Mzungu utamwambia aje kuja mwenye anakaa North America?
Sasa mimi kenye nakwambia, sasa ndio mimi naweza kuambia yeye kama ndani ndani yenyewe pia yeye anasikiaga hizo stories zetu.
Ah, nauliza tu kusiko ubaya.
Juu unajua hao watu wenye wako na hizi culture wako kila mahali.
Oh.
Na pia wao pia walikuwa wanasikiaga story huku Afrika, kuna mahali kuna mti na watu wanaendanga wanaitisha mvua inaku. Unapata sasa huyo mtu na yeye anaamini yenyewe back huko in Africa kuna mahali watu walikuwa wameshikana na Mungu akiitisha wanape. So yeye kama anaamini ni huyo Mungu mmoja, sasa nikisema sana side ingine the Most High sasa kama wanaamini ni mmoja na ni huyo wanaamini, yeye atakuwa saved. Mbona asikuwe saved? Mbona asikuwe sasa yeye ako kwa part yetu sasa, wakati wengine wanafagiliwa, yeye atakuwa amesimama.
Uko na simu?
Mimi haya, mimi natumianga kabonyeza hizi mimi kasimu kako.
Lakini una simu. Sasa unaona maana hiyo ni technology. Si unaona
Sasa unaingiza technology haya.
kuna mfano tu najaribu kuleta. Technology imesaidia. Maana tukisema turudi kwa culture, unajua simu tunafaa kutupa. Mimi sisemi utupe simu. There's a point I'm driving, eh?
Naona hiyo point.
Sikili au hujaona bado.
Naiona kwa sababu ni wengi wamejaribu kutuonyesha mambo ya simu.
Kidogo kidogo, sisemi utupe simu. Point yangu hata iko kwa simu. Wakati baba zetu walikuwa wanaenda kwa hata Uluhyani, si walikuwa Were. Si hata huko Ujaluoni, si kulikuwa na miungu, wanaenda kwa mlima na Mungu anasikia. Si ati haikukuwa.
Alafu haya alafu
Point ni hii. Wakati huo there was no written revelation. Na ndio naona Mungu akapanga. Ukisoma historia ya the white people wanaanza kuingia Africa, missionaries.
Missionary.
Hiyo ilikuwa mpango ya Mungu ndio watu waletewe light. Hata education. Sio zamani watu walikuwa wanafanya education. Saa hizi kuna education. Wewe unakubaliana na education?
Education iko tu ya burana. Ah ah.
Okay.
Unajua kwa nini?
Ni sawa.
Ah. Haya.
Education ukubaliana nayo.
Mimi sikubaliani nayo.
The same white people wameleta computers, wameleta simu, si wametuelimisha? Unatumia mbinu gani kukubali simu na unakataa education na unakataa religion ile wameleta?
Unajua ni kwa nini?
Hata nguo.
Sasa sisi kuna zenye tunavaanga za tamaduni.
Ngoja ngoja, unaona hiyo shati umevaa na hiyo jeans?
Najua niko nazo already, si ati
Unafaa kuwa umevaa nini?
Kale ka
nini.
Hata hapa unafaa kuwa nazo.
ungefaa ukuje nako.
Kama ni culture.
Sasa unaona
Usiselect, unajua hiyo selective inaleta dukuduku.
hakuna naona
Unafaa kuwa umevaa ngozi saa hii na hata hizi unafaa kuwa na viatu tofauti tofauti hivi. Sijui unanielewa? Kama ni culture. Lakini kwa sababu Mungu alitumia the white people wakatuletea Bible, tukaona kumbe Mungu anakaa mbinguni. We are not expected to go back to mountains kwa sababu light imekuja. Sijui kama unanipata. Si kwamba Mungu hakusikia, Mungu alikuwa anasikia.
Sasa nyinyi mmefunguka, mmeona light imekuja.
Lakini kwa sababu hatukujua na hakukuwa na njia ya kujua. Unaona? Saa hii vile kuna light na imesambaa kila mahali. We are not expected turudi kwa milima kuomba Mungu, na Mungu ako mbinguni. Na ameleta written revelation. Na Mungu alitumia the white people wakuje to dark Africa kuleta hiyo, wakaleta education, tuna appreciate, angalia development.
Na sasa huyo
Wameleta mambo ya simu, technology, we appreciate. Wameleta mambo ya computer, IT, education, unaona?
hizo nguo umesema
Hata religion imeingilia hapo. So siwezi rudi kwa hata wewe lazima ujue kuna Mungu mbinguni, na Mungu hawezi kuexpect urudi kwa milima nani.
wewe huwezi rudi. Kwa nini mimi si niko hapo? Ai wewe. Ah, mimi wa mbinguni huo sijui. Nakwambia huyo wa mbinguni nikuulize, how come wewe huna gari na kuna wengine wako na gari? Kwani huyo Mungu wenyewe anapeaga wenye anapenda?
Hapana, si yangu iko tu, si yangu iko.
Si pia ungekuwa nayo? Eh? Haya. Haya, wewe mbona mi basi hiyo time kuna watu wengine wanapitia separation. Huyu Yesu ni kama huwa na favor.
Hapana, ungeuliza ni kama huwa na
Ni kama huwa na favor, watu wanaona huyu anavaa gari.
hapana, sio hivyo.
Si kila mtu basi angekuwa nayo.
Kila mtu alikuwa na gari, tungepako wapi?
Si Yesu bado ange provide parking kama ni yeye anapeana kila kitu.
Hapana, you should understand.
Hakuna mbona poverty basi iko kama Yesu alikuja kusave, mbona poverty iko?
Lazima uelewe Christ. Mbona poverty?
Poverty, mbona watu hiyo wanasuffer kwa streets? Kama alikam kusave, angekam kusave kila mtu angekuwa free.
Aba, hiyo ni swali nzuri because katika religion yako sijui kama unaamini kuna shetani.
Tungekuwa sasa hivi tunakula tunakunywa na hakuna njaa. Ah, niambie.
Ah, wewe unaamini?
Sasa wewe nikikupeleka na hiyo story utatia roho. Mimi najua kama huyo Yesu ndio mimi shetani kwangu.
Ah, ah. Unaona?
Huyo ndio alikuja kutumaliza.
Sasa ukiuliza kwa nini kuna poverty, mi nitakwambia it's because Satan is present.
Of Satan. Huyo
Exactly, yako kwa dunia.
mwenye alileta.
He afflicts, analeta pain, analeta sin, analeta majonzi, but Christ is there to give us life and hope.
Wewe mi hakuna hope ananipea.
Kila mtu, hata wewe. Yes.
Kaboi, mimi siwezi kakaamini. Kuna kitu kako nao, kalikuwa na shida kamezuriwa na wanaume ati ni miracle. Kuna miracle walifanya.
Anyway, ilikuwa tu discussion.
Ilikuwa chanting, inaitwa kuchant Babylon, hiyo ni system tu.
Kwa hivyo wewe ni mrasta nusu.
Mimi ni Gikuyu, mimi si hata nimekwambia moto ya rasta si ndo ninawashaka moto yao.
Oh.
Ikuwe kwa hati yao.
Stadi vipi? Amefika?
Ah.
Mimi naona tuingie pale. Tumalize na huyu sentence moja moja ndio tuende shughuli maana. Nimefurahi kukutana bana.
Lakini si rasta. Si ni wenye tunaitaka Gikuyu.
Oh. Si uchukue namba ya simu tunaweza mshtua.
Dai ya nini sasa?
Tunaweza ongea zaidi.
Tunaweza pigiana simu.
Hakuna. Nyinyi mkitaka roots zenyu mfuate roots zenyu kwenyu.
Azin tunaweza kupigia tu. Unajua sasa tuna mbio.
Kama mna mbio nyinyi, mimi nimewambia niko huku kuishi. Nyinyi mko na mbio. Hiyo mbio ni ya kwenda mbinguni. Mimi sinanga mbio.
Chukua namba yangu basi wewe.
Alafu sasa ya nini?
Si kuongea tu kama mabesti.
Si ni rafiki mwingine tumepata.
Eh?
Sisi mabrothers zangu unaona sasa venye nyinyi tumebonga na nyinyi.
Eh.
Ingekuwa ni mseme vaa kofia kama hii na ako hivi. Ai, nakwambia hata kwa naenda ninalala na ninaona mpaka asubuhi na ni siku 4 ama 5. Venye nyinyi tumemeet na nyinyi hivi. Nipate mtu ako na hizi na sijai muona maisha yangu.
Lakini sasa unaona hii iko tu sehemu moja peke yake.
Sasa si kuna yenyu, wewe hutaki ungefuata yenyu sasa tungekuwa tunaona, hata wao ni wale mabrothers wetu.
Kulingana na maneno yako ya kwanza kwamba wote hata Adam wote tumetoka wapi? Kwenu, si ndio?
Mumbi.
Kwa hivyo
Si kwetu, kwetu sisi wote.
wewe umesema kutoka Kirinyaga, Gikuyu na Mumbi ndio umesema.
Gikuyu na Mumbi. Nimekwambia Murang'a.
Kwa hivyo hata sisi wote Waluya, Waislamu,
Eh.
Pia nyinyi ni wetu.
Waarabu tumetoka huko. Sasa kama tumetoka huko sisi ni mabrothers.
Nyinyi ni mabrother lakini sisikie.
Sasa kama sisi ni mabrothers, mbona usinipe namba ya simu?
Haya, nyinyi ni mabrother lakini nyinyi mmechotwa na ya mgeni. Mimi nataka mwenye tunaongea yetu.
Sasa si unafaa unirudishe.
Wewe.
Inapaswa unirudishe.
Sawa, hata hivyo nashukuru.
Noma. Noma hiyo.
Asante.
Sawa sawa bwana, tunashukuru.
Sawa, nashukuru bana.
Sasa unaona tukipatana mara ingine mara mbili tatu sana ndajua yenye sasa wasee.
Kwa sababu ya simu. Tusaidie tu simu. Tunaweza patana hii town tunatembea sana.
Hapana.
Si lazima hata si.
Sasa sisi tunafuataga inner us. Nakwambia unaona spirit yangu si ya saa hii. Wewe unajua unaona wewe ni ya saa hii. Hii spirit ni mzee mbaya sana. Inaona sasa mpaka roho yako.
Eh?
Hii.
Sasa
Sisi hakuna kitu tuonagi. Wewe unaona unajua mimi nilikuweko niko.
Sasa wewe umesema ulikuweko tu, si ndio? Miaka 100 iliyopita ulikuwa unajielewa?
Hii spirit ilikuwa ni mwili tu mpya tu. Hii ni mwili mpya.
Miaka 100 iliyopita ulikuwa unajielewa?
Na ninajua kenye nilikuwa nafanya na ninajua kenye nilikuwa nayo.
Nani anapigia sasa?
Hawezi.
Ni
Sawa.
sawa, si nini alafu twende. Tunashukuru bwana. Acha tuingie shughuli hapa bwana.
Iko sawa. Nyingi ni pilka. Wewe ukiona hii jua nilikuwa nayo bado kita.
Ni sawa. Na una stay wapi bwana?
Mimi niko huku Kirinyaga, hii Afrika tu yote ni yetu. Mimi mali natembea niko mtaa.
Sawa eh? Aya, situendeshe.